Nikukaribisha tena katika tafakari yetu ya damu azizi ya Yesu ndani ya mwezi huu wa Julai, napotafakari juu ya damu azizi ya Yesu, na leo tunaangazia damu azizi ya Yesu, mto wa rehema. Nikukaribishe ambatane nami Sister Grace. Katika imani ya Kanisa Katoliki, damu ya Kristu ni chanzo cha wokovu, ishara ya upendo wa hali ya juu ya Mungu kwa wanadamu na kiini cha fumbo la Pasaka. Kwa kumwaga damu yake msalabani, Kristo alifungua njia ya huruma isiyo na kikomo, mto wa rehema unaotiririka kila siku kwa ajili ya wokovu wetu. Mtakatifu Gaspar del Bufalo, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu, alihubiri kwa bidii juu ya thamani ya damu ya Kristo kama bei ya wokovu wetu na ushuhuda wa rehema ya Mungu. Kwake damu ya Kristo haikuwa tu kumbukumbu ya tukio la kihistoria, bali ni chemichemi hai ya neema inayotenda kazi sasa na hapa, hasa katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya upatanisho. Mtakatifu Gaspari aliona damu ya Kristo kama mto wa rehema unaotiririka kutoka moyo wa Yesu, ukiosha dhambi, kuponya majeraha ya ndani na kuunganisha wanadamu na Mungu. Huu ni mto unaotufikia kila tunapopokea sakramenti kwa imani na unyenyekevu. Tuikimbilie damu takatifu ya Yesu na tukumbuke kuwa tumaini letu si katika nguvu za kibinadamu, bali ni katika damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapoikimbilia tunakutana na upendo wa kimungu unaotubadilisha kuwa watu wenye furaha, amani na tumaini la kweli. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.